Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni issue hii hapa ya Harmonize Konde Boy. Kwa mara ya kwanza kabisa tumeona Harmonize amekumbatiana na Paula jana katika party ya ilikuwa ni moment nzuri sana actually, baada ya Harmonize kukutana na Paula katika party yake ya mtoto wao Amara, na Harmonize akapata nafasi ya kumkumbatia Paula, na hapo ndipo kwa mara ya kwanza tukamwona pia KAJALA akiwa amemkumbatia Harmonize na tukaona wakawa wako pamoja for the whole time. Na kitu kingine ambacho tumekiona ambacho ni very impressive, kitu ambacho kimewavutia na kuwafurahisha watu wengi ni kitendo cha Harmonize kukabidhiwa mtoto wa Paula yule na Marioo ambaye anafahamika kwa jina la Amara. Ni kwamba Harmonize alipata moment ya kumbeba Amara. Amara alikuwa anakunywa zake maziwa kwenye chupa. Harmonize akapata moment ya kucheza na Amara, kumbeba na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni moment nzuri sana na watu wengi sana kiukweli walifurahishwa na tukio hilo. Sasa basi ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho tumekiona bwana katika hii issue ni kwamba tumeshuhudia vile vile Harmonize alipata nafasi ya kuzungumza maneno mawili matatu kuwawishi heri katika ndoa au katika mahusiano ambayo wako nayo kati ya Harmonize, kati ya Marioo na Paula. Tukamwona Harmonize akiwa analishwa keki na Marioo, lakini pia tukapata fursa ya kusikiliza maneno mawili matatu kama alivyosema kutoka kwake Konde. Lakini huku mtandaoni baada ya picha na video kusambaa, sasa kuna baadhi ya wadau bwana wamekuja kulizungumzia hili swala, hususan wengine wamefurahishwa sana kuona kwamba finally baada ya muda mrefu sana kuonekana kwamba kuna chuki ambayo ilikuwepo kati ya Paula na Harmonize, ni kwamba chuki hiyo imeisha na sasa hivi kumekuwepo na maelewano mazuri tu kati yao. Kwa hivyo basi hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Paula kiukweli amemkomesha sana Harmonize. Ameweza kwelikweli kumjambisha Konde Boy mpaka alikoma. Na uhakika kabisa isingekuwa Paula, KAJALA na Harmonize wangeisha rudianaga zamani mno kabla hata watu hawajaanza uchawi. Ila ni kwamba bidada bwana alikuwa amekaza kweli kweli, ikabidi mama yake awe mpole. Naona sasa hivi sasa ni kwamba ata behave. Maana anajua kabisa kwamba akileta michezo yake ya ajabu ajabu tena, ni kwamba Paula hatomkubali Harmonize kuwepo katika familia yao kamwe. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wame notice kwamba iwapo kama bila ya Paula ni kwamba Harmonize na KAJALA wangesharudiana kitambo, lakini issue ya wao kurudiana ilikuwa ni ngumu kutokana na kwamba Paula alikuwa hamtaki kabisa kumuona Harmonize, kwa hiyo mama mtu ilibidi atulie. Umeona bwana. Lakini at the end of the day tumeona kwamba sasa hivi Paula ameregeza kamba na mahusiano yamerudi. Kwa hiyo Harmonize atakuwa amejifunza kitu, kwa hiyo hatofanya tena mistake ya ajabu ajabu this time around. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.